Neema na rehema zake na uzima. Na leo nataka tu nisichukue dakika nyingi, ni kama 5-10 hivi, 5-10 hivi, lakini kuna kitu ambacho nataka unisikie kwacho. Katika dunia hii naomba tuelewe kwamba Mungu aliamuru ama Mungu aliruhusu tuishipo kwa sababu ya malengo yake mwenyewe. Na kwa sababu hiyo shida hipo, na kama shida hipo, shida haikimbiwi, shida inatafutiwa namna ya kutatuliwa. Sasa wapo watu ambao wanafikiri kwamba kukubaliwa na Mungu ni kile kitendo labda cha kuwepo na mali, ama ni kile kitendo cha kuwa na fedha, ama ni kile kitendo cha mtu kuoa ama kuolewa. Anasema huko ndiko kuokoka. Naomba ufahamu hivi, mwanadamu hakuna kitu ambacho alikuwa anapungukiwa. Na kama mwanadamu alikuwa hana kitu alichokuwa anapungukiwa, mwanadamu alichopungukiwa ni Mungu. Sasa leo naomba niongee kwa uchache maneno ambayo nimeposti kwenye maandishi. Kasema aina mbili za maombi. Lakini pia kabla sijaenda huko niongee hivi. Upo wakati tunaonekana kwamba tunaongea maneno makali, maneno magumu. Unasikia tunatumia lugha ngumu kabisa ambayo hata mwenyewe ukirudia kuisikia unasema kwa kweli lugha hii ni ngumu. Lakini naomba nikwambie hivi, inafika wakati tunalazimika kutoa sauti kwa nguvu, kuongea labda kwa ukali wa aina yoyote, kwa sababu ya watu tunaotaka wabadilike hawabadiliki. Ni kama vile uko na mtu kwenye gari, mnaendesha gari, kuna mahali anataka mwende mkaangukia kwenye korongo, utamwambia taratibu, hatamwambia hey, tunaenda kudumbukia. Lazima msombe, brother, tunakwenda kuanguka, tunakwenda kuanguka, na anakuja kustuka. Kwa nafika mahali tunalazimika kuongea maneno magumu tena makali. Kwa nini? Kwa sababu watu tunaotaka wabadilike hawabadiliki. Na ubaya zaidi ni kwamba mwanadamu hata mwambie lugha ya taratibu, hata mwambie lugha gumu, mwanadamu ni mgumu kubadilika. Sasa nirudi haraka haraka, aina ya maombi, aina mbili za maombi ambayo unatakiwa kuomba kwa kukabili tatizo. Najua una matatizo, najua pengine una magonjwa, najua pengine labda kuna vitu vinakusumbua. Sasa hapa nataka nikufundisha aina mbili za maombi kwa uchache sana, lakini nataka upate kitu. Kwanza, moja, kuomba ni priority ya Mkristo. Ni moja kati ya jukumu la kwanza la Mkristo yeyote uliyeokoka. Biblia inasema kwamba kila mtu mtaua na muombe ama kuombe wakati wowote unaopatikana. Kwa hiyo sio mtu mtaua aombewe, ni aombe. Kwa hiyo jukumu la kwanza la mtu ambaye ameokoka kabisa, maombi sio kitu cha kusukumwa. Eti ndugu twende sasa tuombe, ndugu twende tuombe, leo ni mkesha, leo ni mfungo, njoo tuombe. No, maombi yalitakiwa yawe mfumo mzima wa maisha ya mtu yeyote anayemcha Mungu. Unasemaje? Unaomba mara ngapi? Sasa kwa sababu shetani amejua tuna shida, tuna matatizo, na ubaya ni kwamba wanadamu tunapenda kutatua matatizo, tunapenda kupata majibu ya matatizo yetu, lakini sisi hatutaki kuingia kwenye gharama. Ndio maana unakuta tunakimbilia kwa watu wanaoitwa prophet, prophet, nabii, nabii, na mtume, mtume, mwinjilisti, mwinjilisti. Tunakimbilia huko ili washandarize, ria baba mashaka, ria masanda, ria mashaka, wapige hiyo lugha hiyo, wapige hiyo lugha, alafu wakwambie I free you in the name of Jesus Christ. Na siku hizi hata wanaofunguanaga hawaongeagi Kiswahili, ni Kiingereza tu, utasikia out. Kwa hiyo kwa lugha fupi, shetani hajui kibembe. Out.
Sent you to hell. Sema mtu wa Mungu ni mikwala. Lakini pointi ni nini? Unatakiwa wewe ujiombee. Anasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa, sio mtawekewa mikono. Mtaweka mikono juu ya wagonjwa. Sasa nataka nikupe njia mbili za kulitatua tatizo. Maombi ya aina mbili ambayo unatakiwa kuomba. Maombi ya kwanza ni maombi ya wewe mwenyewe kuwezeshwa. Maombi ya wewe kuwezeshwa ni maombi gani? Ni yale maombi unaenda kumsihi Mungu. Unaomba, Bwana, neema yako, nina kazi naenda kufanya, naomba nipe nguvu niende nikafanye. Mungu, nina mtihani naenda kufanya, naomba nipe akili, hekima, nipe kumbukumbu sahihi niende nikakumbuke. Mungu uliye kweli, nina interview naenda kufanya, naomba nitangulie, ninatuma jeshi lako. Mungu uliye kweli, nina mahubiri na kwenda kuhubiri, naomba nitangulie. Hayo ni maombi unaomba neema ya Mungu ikuwezeshe. Sasa wewe niambie, baada ya kuomba haya ndo unakaa sasa Mungu akafanyage mtihani? Si unakwenda kufanya wewe. Unakwenda unajiamini. Unakwenda unajiamini ndani yako, unajua hapa nina kitu cha ukweli ndani yangu. Kwa hiyo maombi ya kwanza ni hayo, ni maombi ambayo wewe unaomba. Wewe ndo unaomba wewe, ila Mungu aende akutendee. Unaomba wewe ili Mungu aende akutendee. Nisome Waamuzi 16 hapa. Waamuzi 16 na mstari wa ngapi hapa? Na 28 anasema hivi: Samsoni akamuita Bwana akasema, E Mungu, unikumbuke na kuomba, ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu, E Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili. Kisha Samsoni akazishika gunzo mbili za katikati ambazo nyumba ile ilikaa juu yake, akazitegemea pamoja kwa mkono wake wa kuume na moja mkono wake wa kushoto. Samsoni akasema, na nife pamoja na Wafilisti hawa. Akainama kwa nguvu zake zote, ile nyumba ikaanguka, ile nyumba ikawaangukia hao wakuu na watu wote waliokuwemo ndani yake. Basi wale watu waliowaua wakati wa kufa kwake walikuwa wengi kuliko wale aliowaua wakati wa uhai wake. Hapo nakuja kuona hapa Samsoni ameomba Mungu, Mungu nakuomba nguvu, uniwezeshe. Mungu nakuomba nisaidie, nipate nguvu ili nikajilipishe kisasi. Sio baada ya hapo Samsoni akamwachia Mungu eti Mungu fanyaga sasa unavyojua wewe. Tatizo ya Ukristo wetu wa leo, baada ya kuomba unafanya nini? Unafunga mifungo mengi, yes, hongera. Baada ya kufunga hiyo mifungo unaitumikisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni sawa sawa unakunywa dawa wakati hauna ugonjwa. Ndo unaomba maombi na hauna kitu ambacho, yaani unaomba maombi, Mungu naomba nipiganie, Mungu naomba nisaidie, Mungu hatashuka mbinguni. Mungu ukimuomba sana na akiona maombi yako yana make sense, anachofanya ni kukupa akili ya kwenda kukabili jambo. Sasa unakwenda kukabili. Ndio maana sisi wengine baada ya kuomba unakuta kuna simu inainuliwa, unapigia mkuu wa wabembe mahali fulani, unasema kuna 1 2 3 aliko sawa. Sema kweli ulimwengu, unachosema hili ni kweli. Unainua simu unapigia mchungaji fulani, sema pastor, mahali fulani umekosea, mahali fulani umekosea. Sema ni kweli, nabii wa Mungu. Hayo maisha yako hivyo, yako hivyo. Wakati kijana anafariki, kijana huyu aliyefariki hapo anakutwa anakufa kwenye trash. Kuna mchungaji fulani nikainua simu nikampigia, kasema pastor, umetuma audio ya hovyo sana, sema hii sio hii. Akasema ni kweli ulimwengu, achosema ni kweli. Tunaomba maombi ili maombi hayo baada ya kuomba kuna kitu tunakwenda kukabili. Haya maombi aliwahi pia kuyaomba Yesu. Yesu anaenda anakuta Lazaro anakufa. Yesu anazunguka, anasema Baba, najua unanisikia, lakini pia najua siku zote unanisikia. Yesu hakuishia hapo. Biblia inasema kwamba Yesu akaiendea ile maiti, akamwambia toeni hilo jiwe sasa. Toeni hilo jiwe kwa sababu nimeshaongea na wa mbinguni, nina uwezo hapa ndani. Toeni hili jiwe hili.
Ili jiwe liondolewe hili. Anasema Bwana ananuka sasa. Mimi nasema toweni, kuna ambaye ana uwezo wa kutoa harufu, toeni hili jiwe hili. Walipotoa sema, Lazaro njoo huku nje, njoo huku nje. Lazaro njoo huku nje, Lazaro njoo huku nje. Bwana wokovu. Hayo ni maombi aliyaomba Esther. Mordekai anamwambia, wewe usizani kwamba ukinyamaza utapona, utaangamia wewe na nyumba ya baba yako. Esther anasema sawa, naomba nenda huko, nenda huko ukafunge siku tatu, ukafunge siku tatu, na mimi Esther, mimi na watu hawa tutafunga siku tatu, kisha nitaenda. Wewe unasemaje? Sio unaomba, sio unaomba, unamwachia Mungu. Baada ya kuomba, nenda ukalikabili tatizo. Usiishie tu.